Hoja zingine zimesimamishwa hapo na mafungu. Mwalimu, karibu dakika 5.
Haya, kwanza naomba unipe hiyo Lulu wal Marjani. Niliwaambia Mtume Muhammad alitabiri hawa mabwana. Aliwatabiri kivipi? Changamka bwana. Ukula, yani nipe hadithi ya Mtume Muhammad ya elfu moja mia mbili kumi na saba.
Inasema hadithi ya Abdullahi ibn Amri ibn al-Asam alisema, nalisikia Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam akisema, hakika Allah haichukui elimu kwa kungoa toka katika nyayo za waja, lakini anaichukua elimu kwa kuwafisha wanazuoni
Changamka. Inasemaje? Eh. Akisemaje? Eh. Ndio. Eh. Anachukua elimu kwa kuwaficha wanachuoni.
mpaka kutafika wakati hakutabakia hata umoja.
Eh. Hakutabakia mwanachuoni hata mmoja.
Watu wataweka viongozi wajinga
Watu wataweka viongozi wajinga.
ambao watakuwa wanauliza maswali ya dini
Eh. Watakuwa wanaulizwa maswali ya dini.
na wanatoa jawabu bila ya ujuzi.
Maliza.
Watapotea na watapoteza.
Eh. Ndio hawa. Ameulizwa hivi kwenye Qurani, kama Qurani iko na kila kitu ambaye kinahitajika na wanadamu, Adam aliishi miaka ngapi? Ibrahimu aliishi miaka ngapi? Amejibu.
Hiyo hawezi mwalimu.
Amekuja kudanganya hawa mabwana wamenunuliwa, lakini hawa ni kweli wamenunuliwa, lakini wamenunuliwa na nini? Petero wa kwanza 1:19 anzia 18. Wamenunuliwa sawa, lakini wamenunuliwa na nini?
Petero wa kwanza,
Kwanza wacha nikwambie Koechi, kwenyu hamwezi pata pesa ziko kwa hawa watu. Hawa watu kwao ni matajiri, matajiri wakubwa, baba yake ana pesa na kwenyu maskini bwana. Wewe umeshinda ukihangaika na Waislamu. Oh, toa tisa sijui vitu gani. Soma hiyo
mwalimu, Petero wa kwanza inasema, nanyi mfahamu kwamba mulikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au kwa dhahabu,
1:18. Eh, naji mfahamu ya kwamba eh, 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 hawa hawajanunuliwa kwa fedha wala kwa dhahabu.
kutoka katika mwenendo wenu usiofaa uliopokea kwa baba zenu, bali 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 kwa damu ya thamani.
Eh, maliza. Twende. Eh, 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 kama
Oh, inaendelea mwalimu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na wa, yani yani ya Kristo.
eh, eh, asiye yani yani eh, eh. Hawa wamenunuliwa na damu ya Yesu, si pesa.
Na kihitaji akuje nyumbani nitampea shamba.
Eh, huyo anakupa chaba kwao. Alafu nipe hiyo ukweli mwaminifu. Kitabu ya kwanza ni kitabu ya pili na ya tatu, ukurasa wa 855. Hiyo kuongea ukweli inaitwa sunna. Ya nani? Jibu maliza. Changamka bwana.
Kitabu
Cha pili na tatu. Si nilikuwa nimekuwekea ndugu yangu. Soma hiyo. Wanasema dakika 2.
inasema waweza kutumia uongo kwa kupatanisha watu waliohasimiana au katika jambo ambalo litaleta kheri na manufaa kwa Waislamu.
Waweza kutumia uongo. Eh. Maliza. Eh. Eh. Ndio hiyo unasikia anatumia uongo, amekubaliwa aongee uongo. Mada ya siku ya leo sikia. Mada ya siku ya leo inazungumza wapi? Ni kitabu gani cha Mungu? Imagine saa hii hapa kuna mwenyekiti wao ako hapa ndiye huyu. Na mpaka yeye hamuamini, anasema anamuibia wakati. Mimi nikisimama anaona kama anapewa 10, yeye anapewa 5. Ama nimwachie hiyo bili. Mimi sina nafasi ya kuchukua, nikuachie, hebu shika hii. Mimi namwachia hiyo, hiyo nakuongezea juu dakika 2 sana.
Mtu anatoa shahada ta Suratul Fatiha ajui.
Okay, asante. Naona tunamalizia. Maswali yameulizwa, yamejibiwa, na kama vile ambavyo nitanguliza kusema, aliye hapa ana masikio, umejaliwa, una macho, unaona. Nia ya kuwa na mkutano huu ni tujue ukweli, kwani watu wa Mungu hupotea kwa sababu ya kukosa maarifa. Walimu wako hapa, anaposimama kwa upande wa Kristo Kikristo, anaposimama kwa upande wa Kiislamu, lakini ni wengi wamebadilishana pande. Kwa hivyo hata Koechi anaposema ya kwamba kufa kupona, siku ingine pengine utashangaa akija hapa na kusimamisha mada na kufunja baada ya kuwa ameelewa. Kwa hivyo haishangazi kwangu tu, kwa sababu Kwa hivyo ndugu amesema amesalimu dakika 2, sijui kama utahitaji kutumia, lakini kwa kweli tunapofunga mkutano atakuja kufunga na pia kutoa ombi. Hata nilisahau ya kwamba nilipeana upande huu. Tuko katika upande wa Waislamu ili waweze kutoa swali, alafu mwalimu wa Kikristo aweze kujibu. Dakika 2 kisha tuendelee.
Asante. Swali langu kutoka Mwanzo mpaka Ufunuo, wapi imesema Biblia ni kitabu kia Mwenyezi Mungu? Asante.
Swali limeulizwa katika Biblia kuanzia Mwanzo hadi Ufunuo, ni wapi imesemekana Biblia ni kitabu cha Mungu? Jo.
Asante sana, nataka niweze kumjibu mzee halafu niweze kurudi kwa Abubakari kwa maneno yake aliyoongea. Kwanza wapi? Kwanza shika Biblia hivi na mkono. Ndio hiyo.
Ndio hii mwalimu.
19:9 Ufunuo.
19:9. Kitabu cha Ufunuo. Akaniambia, andika, heri walioalikwa karamu ya harusi ya mwana kondoo. Akaniambia, maneno haya, Biblia, maneno haya ni maneno ya kweli ya Mungu.
Maneno gani? Hiyo ndio umepata jibu. Ndio hiyo ni ya Mungu, Biblia funika. Sasa mwalimu wako akakuja. Wakati mwalimu wako akakuja akasoma kitabu cha Wakorintho wa pili 12:7. Sasa niulize Biblia, hizi vitabu ya Paulo, huyu Abubakar anaweza kuelewa? Kwanza nipe Petro wa pili 3:15 kwanza.
Inasema 3:15, nanyi uhesabuni uvumilivu wa Bwana wetu kuwa ni wokovu, kama vile ndugu yetu mpenzi Paulo alivyowaandikia kwa hekima aliyopewa, vile vile katika nyaraka zake zote pia akitoa humo habari za mambo hayo.
Inasemaje? Maliza. Twende. Maliza.
Katika nyaraka hizo,
Katika nyaraka hizo za Paulo
yamo mambo hayo, yamo mambo
ambayo
ambayo ni vigumu kuelewa nayo, na mambo hayo watu wasio na elimu, watu wasio imara huyapotoa, kama vile wapotoavyo na maandiko mengine.
ni maliza. Kumbe watu ambao wasio na elimu vitabu ya Paulo hawezi jua. Tuulize Waislamu, mna elimu ama hamna elimu? Qur'ani 2:104. Piga mchezo wake.
Inasema 2:104.
Changamka.
Inasema hivi.
Akaomba mada yeye mwenyewe jana, alikuwa anafikiria ni mpito. Hakuna mtoto akililia wewe mpe. Soma.
Inasema hivi 2:104. Wakati mmoja Waislamu walikuwa wakimwambia Mtume, ukuwa ukituchunga kama mchungaji mwema, maana sisi ni wajinga.
Ni nani? Kumbe Waislamu ni na vitabu ya Paulo watu wasio na elimu hawezi fanyaje?
Wajinga, hawawezi vielewa.
Wakorintho wa pili 12:7, andiko alisoma mwenyewe. Soma usikie.
Wakorintho wa pili 12:7
Amesema Paulo ni shetani, ana shetani. Sikia.
inasema 12:7, na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi
Paulo anasema na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi
kwa wingi wa mafunuo hayo niliyopewa.
kwa wingi wa mafunuo hayo. Ni nini?
Nalipewa mwiba katika mwili,
Nalipewa mwiba katika mwili.
mjumbe wa shetani.
Sasa kati ya mwiba na Paulo nani mjumbe wa shetani?
Mwiba
Unaona, naye anasema Paulo ndiye mjumbe wa nani?
wa shetani.
Shidwe. Sasa naomba unipe hiyo kitu inaitwa Asili ya Majini ukurasa wa 20.
Ni bahati mbaya kwamba Adamu na Hawa hawakufanya jitihada zao za kumwezesha shetani na wanawe kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu na kuwa Waislamu.
Adamu na Hawa Maliza.
Ni Mtume Muhammad tu ndiye aliyemsilimisha shetani akawa Muislamu.
Akawa kumbe shetani ni wa dini gani?
Muislamu Muhammad.
Anaitwaje? Anaitwa shetani, anaitwa Muislamu. Sasa kwa sababu shetani anapoitwa Muislamu, anaposilimu anaitwa Muislamu, wanaitanaje na Abubakari?
Mwalimu, jina lake ya kusilimu ni Muhammad.
49:10 Qur'an.
Hakika Waislamu wote ni
Ni nani?
Ni madugu. Sasa kama Waislamu wote ni madugu na shetani alisilimu, wanaitanaje na Abubakari?
Bwana mdogo na bwana mkubwa.
Brothers, mabro. Shetani na Abubakari ni mabro.
Mwalimu,
Brothers. Hiyo wachana nayo. Mada ya kesho amekuja akazungumzia Mungu ya kwamba Mungu wetu ni muongo. Kesho, mada ya kesho, Waislamu tafadhali, kama kuna siku gumu kesho, Allah ni Mungu wa kweli. Kama kuna mtu hataweza kuvumilia, kesho iko mambo. Mada ya kesho, ka Allah Mungu wa Waislamu ni Mungu wa kweli, ndio mada ya kesho. Watu mkuje mapema kesho msikie vitu ambavyo haijawahi sikika hapo. Kwa hivyo mimi nafikiria kwamba mimi nimejibu swali na Mungu aweze kuwabariki sana.
Ndugu ameongea na mkabidhi mwalimu wa Kiislamu, na ninafahamishwa kwamba bado vitabu viko. Ndugu wako na vitabu ya shilingi 50 pale, utajisomea pole pole, na kuna ingine ya 150 CD tutapata baadaye.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ametoa aya akasema ya kwamba Waislamu ni wajinga.
Wajinga.
Biblia inasemaje? Wakorintho wa kwanza 4:3-19. Tuangalie maandiko yanasemaje?
3:19. Kiuhalisia Wakristo ni wajinga.
Kiuhalisia Wakristo, Waislamu takbir. Ala, kumbe Wakristo ni nini?
Ni wajinga.
Usingoje ninunuliwe mimi bana. Alafu nasema kwa kina ule, mimi najua wewe Dasha umenifuata mara ngapi unipatie pesa nimekataa. Ule bwana ambaye kwamba yuko umenifuata pesa, umemfuata mara ngapi unipatie pesa nimekataa, amekataa. Wewe unanunua watu jamani, alafu unaona anajua kweli. Usingoje mimi kununua. Waislamu takbir. Huyu bwana akirudi Uganda ni Muislamu, akija Kenya njaa ni Mkristo. Bwana mtanijua mpaka lini ndugu zangu? Hii pesa ya dunia itakuja kuisha ndugu yangu. Baba amezungumzia kuhusu Muhammad.
Naam.
Muhammad je, ametumwa na nani? 53:3 Qur'ani.
53:3 Qur'ani.
Njama zenu zote sisi tunazijua. Mimi njama zenu zote nazijua. Msione ati oh, ilikwenda karudi.
53:3 Qur'ani.
Inasemaje?
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio.
Wala hasemi kwa matamanio ya nafsi yake.
Wala Muhammad aseme kwa matamanio ya nafsi yake na dakika 7, dakika aliniongeza dakika 2 yeye mwenyewe. Akasema mimi naniachia. Teremka.
Hayakuwa haya anayosema ila ni wahai, yani ufunuo uliofunuliwa kwake.
Hayakuwa haya anayosema ila ni wahai, ufunuo. Maliza.
Amemfundisha
Amemfundisha, amemfundisha
malaika mwenye nguvu sana, mwenye uweza.
nani?
Na yeye huyu Jibrili akalingana sawa sawa na yeye yu katika upeo wa kuona katika mbingu kwa juu kabisa.
Ndiyo. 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 Tulia. Kwa hivyo aliyemletea utume Nabii Muhammad nani?
Jibril
Kwa hivyo Qur'ani imetokana na nani?
na Jibril.
80:11 Qur'ani, rudia tuangalie.
80:11 Qur'ani.
Ndiyo, ameulizwa swali ndogo na mzee, swali ndogo, wapi katika Biblia kuanzia kitabu cha Mwanzo hadi kitabu cha Ufunuo inasema Biblia kitabu cha Mungu?
Bismillahirrahmanirrahim. Hiyo akipata hiyo kiama kinasimama.
Ukipata mimi nibatiza leo na mimi uninunui nakuja mwenyewe.
Sivyo, sivyo. Hakika Qur'ani hii ni nasaha,
Ndiyo. Hakika Qur'ani hii ni nasaha, mawaidha, bali kila apendaye atawaidhika, asiyetaka kama Dasha na ajue.
mawaidha. Basi kila apendaye atawaidhika, asiyetaka basi mwachilie mbali.
Ndio tumewachilia mbali nyinyi mliofuata pesa. Teremka.
Mawaidha haya yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa, zilizotukuzwa, zilizotakaswa, zilizomo mikononi mwa malaika waandishi wa Mwenyezi Mungu.
Mawaidha haya ndiyo. Maliza. Maliza. Teremka. Nani? Manani? Ndiyo. Wanani? Waislamu takbiri. Zilizomo mikononi mwa malaika waandishi wa Mwenyezi Mungu. Dakika yangu ni 7 kwanza, usisahau. Usije ukaniambia simama na mimi najua dakika yangu ni 7. Baba, hii Qur'ani ilitabiriwa tangu zamani au la? Malaki 3:16.
Malaki 3:16. Malaki 3:16.
3:16. Hata dasho jaze milioni 1 bado sikuji. Teremka.
3:16. Malaki nimefika.
Inasemaje?
Ndipo wale waliomcha Bwana
Ndio pale wale walipomcha Bwana
waliposemezana wao kwa wao, naye Bwana akasikiliza, akasikia, na kitabu cha ukumbusho kikaandikwa mbele zake,
wakasemaje? Ndio. Cha nini? Kumbe kitabu cha ukumbusho kikaandikwa mbele za nani?
mbele za Mungu.
Hebu tuangalie kitabu cha ukumbusho ni ipi? Qur'ani 81:27. Kitabu cha ukumbusho 81:27.
Jamani,
Qur'ani ndio iandikwa mbele za Mungu au la? Teremka.
inasema bismillahir rahmanir rahim, haikuwa hii Qur'ani ila ni ukumbusho
Ndio. Haikuwa hii Qur'ani. Ala, kumbe Ni nini?
Ni ukumbusho za Mungu.
Na ukumbusho ikaandikwa mbele za nani? Sasa Biblia, nani kaandika Biblia? Kwanza tunakuja pale, nani kaandika Biblia? Biblia kaandikwa na nani? Au Biblia nani kaandika? Naenda katika Luka 1:1 tuangalie.
Luka 1:1. Luka Huyu daktari wa mitishamba eh?
Luka 1:1. Ehe.
1:1 Luka.
Tuangalie ikaandikwa na Mungu ama ikaandikwa na nani? Teremka.
1:1 Luka. Kwa kuwa watu wengi wametia mikono kutunga.
Ndio. Ati watu wengi wametia mkono kutunga nini?
Kutunga kwa taratibu habari za mambo yale yaliyotimizwa katikati yetu.
Ndio.
Kama Walivyotuhadithia wale waliokuwa mashahidi wenye kuyaona.
walivyofanyaje? Ndio. Maliza.
Na watumishi wa lile neno tokea mwanzo.
Ndio.
Nami Luka nimeona ni vema.
Nami Luka Nimeona ni vema.
Na mimi nami kwa kuwa nimejitafutia
Mimi nami ala maliza.
Kwa kuwa nimejitafutia usahihi wa mambo hayo yote tangu mwanzo.
Ndio.
Kukuandikia kwa taratibu.
Ndio. Atulia. Kwa hivyo maandiko yanasema ya kwamba Biblia imefanywa nini? Imetungwa.
Imetungwa.
Sasa kitabu kilichotungwa unafananisha na Qur'ani kilichotoka kwa Mwenyezi Mungu kweli?
Uwezi.
Waislamu naelewa jamani. Biblia katungwa na kitabu kilichotoka kwa Mungu ni Qur'ani peke yake. Dakika mbili ni nyingi, imetosha kabisa kuwaweka hawa mabwana sawa, wajue kwamba pesa si ndio kila kitu.
Yes.
Bana baba, tunaendelea sisi. Baba, Qur'ani 10:17, Qur'ani 10:57. Andiko la mwisho.
10:57 Qur'ani.
Ndio.
Bismillahir Rahmanir Rahim. 10:57 Qur'ani inasema.
Ndio.
Enyi watu, yamekujieni mawaidha kutoka kwa Mola wenu.
Yamekujieni mawaidha kutoka kwa Mola wenu.
Na poza la dawa ya yale yaliyomo vifuani.
Maliza.
Na uongofu mkubwa.
Ndio.
Na rehema kwa waaminio. Nayo ni Qur'ani.
Ndio.
Ambayo ikifuatwa humtengenezea mtu dunia na akhera yake.
ndio na nini Waislamu takibiri.
Allahu Akbar.
Waislamu takibiri.
Allahu Akbar.
Hiyo ndio Qur'ani, kitabu yani kitabu ambacho kama ni ufunuo wa mwisho. Kwa hivyo namalizia nikisema sisi tumekuja hapa kwa ajili ya mjadala. Kwa hivyo jamani, aya ziko wazi kabisa. Qur'ani kitabu cha Mwenyezi Mungu, Biblia kitabu ambacho kwamba kimeteremshwa. Paulo kwanza akapewa, amekubali kabisa. Alafu pia amekubali ya kwamba hawa mabwana walinunuliwa. Asante sana. Salamu alaykum.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante sana kwa wote ambao wameshiriki katika haya majadiliano. Langu tunasimamisha ya kwamba aliye na masikio na asikie Roho anavyoyaambia makanisa. Siku ya kesho tutaendelea na mada ni ile ambayo ara ni Mungu wa kweli. Kwa hivyo nawakaribisha siku ya kesho, tutaendelea baada ya dakika ambazo sio nyingi, kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Tutaonana siku ya kesho. Mungu awajalie. Ni kwa ndugu wetu Waislamu wanaenda kwa msikiti, lakini kwa Wakristo bado tunabaki kidogo ili tuweze kusoma zaidi.
Kwanza kesho ni saa 8. Kesho saa 8 ndio tunaanza mkutano. Saa 8 kamili tutakuwa tumeanza. Kwa hivyo Waislamu muende mtangazie wenzenu huko ya kwamba kesho saa 8 kamili tutakuwa tumeanza. Na mawebe ya Mungu kumalizia kwa ombi bwana.
Tia dua Sheikh, wewe mgeni hapa.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. يا رب نسألك صلاة مقبولة، يا رب نسألك حجا مبرورا وذنبا مغفورا وسعيا مشكورا، نسألك علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء. Mola wetu mtukufu, Mola wetu maarufu, waja wako wadhaifu, twaja kwako wakunjufu, tuongeze raha kwa furaha, tuondolee karaha, tuongeze jaha kwa jaha yako jalia, tena uzidi wetu umuri kwa kila jambo la kheri, utuondoshee shari kwa jaha yako jalia, tunusuru waja wako kwa vituko vilioko, ili tukae kitako na nyoyo kututulia, na akhera tukifika palo pema kutuweka pamoja na manabia. Rabbi takabali dua, mikono tunainua, tuongezee ulua na afia na afua, kila je kwa shari waijua yake siri, ivuje yake dhamiri, asiweze kusimama. Ya Rabbi tunakuomba ika amani katika Nyahururu.
Ya Rabbi, tunakuomba ika amani katika Kenya yetu. Ya Rabbi, na tunakuomba ika amani katika vifua vyetu. Yule ambaye ni mgonjwa, ya Rabbi mponyeshe. Aliye safarini mfikishe salama salimini. Kijana ambaye hajapata kuoa mpe mke mzuri mwenye kumwoa. Na binti na hajapata kuolewa mpate kijana mzuri mwenye kumwoa. Ya Rabbi, jalia mwenye mke mmoja basi jalie mpe wa pili, mwenye wake wawili jalie mpe wa tatu, mwenye wake watatu jalie mpe wa nne, apate kuwa na uwezo. Birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Shukran wa jazakumullahu khair.
Mpaka baraka. Nimesema tupewa wake. Uko na wangapi wewe? Haya, Waislamu wameomba wake sasa. Na mnaomba wanne na huko peponi mnapewa 72. Sijui hiyo itakuwaje. Haya, lakini ni hivyo hivyo. Bwana asifiwe wa Kristo. Bwana hamu. Yaani watu wameweza kuwa na mafundisho mengi ambaye haielewani. Ukienda kwa mazishi utasikia watu wakimzika mtu ambaye amekufa, alafu wanatamka wanasema,
Dakika moja tu tusemezane.
Alifikiria ni hivyo hivyo, lakini nilikuwa na vingine hajawahi sikia.
Yenyewe hiyo kweli, kama wanaamini kwamba wanaamini Abrahamu, Korani haiwezi taja kwamba Kristo miaka ngapi.
Alikuwa na miaka ngapi?
Hata mimi nilikuwa nakuuliza swali mara kwa mara akisimama kwamba Korani
Haya, kwa hivyo tunaangalia hali ya wafu.
Biblia sisi tunaamini.
Mtu ambaye amekufa ni nani? Akikufa anaenda wapi? Nikasema tunapoenda kwenye mazishi utapata ya kwamba watu wanasema mwenye amekufa, wanasema muweke mahali pema peponi. Hayo maneno yanatajwa. Alafu mengine ambayo yanatajwa wanasema tulikuwa tunampenda na Mungu akampenda, wakiwa na maana ya kwamba mwenye amekufa ndiye Mungu amechukua. Sasa nataka tuangalie Biblia inasemaje, kwa sababu hao ni watu wanasema. Lakini je, jambo hili ambalo tunalizungumzia siku ya leo, tukitaka ushahidi wake tutatoa wapi? 34:16 kitabu cha Isaya. Watu wote ambayo wanataka amani na amani ipatikane duniani, lazima Biblia ikubalike na Injili ya Kristo ikubalike. Injili ya Kristo ni amani kama watu wanaweza kuikubali, lakini kama watu watakataa Injili hakuwezi kuwa amani. Na ndivyo unavyoona wale ambao walitangulia kuhubiri zamani hawakupata amani, hawakuweza kuelewana na watu wa zama zao, kwa sababu watu wa zama zao walikuwa wanakataa ukweli. Na ndio naona manabii, mitume ambaye Yesu aliwaacha hapa duniani, wale mmoja peke yake ambaye alikufa kwa kifo ya kawaida tu anaitwa Yohana wa Patmo, lakini aliweza kupitia hali mbaya sana. Lakini wengine wote walichinjwa. Petro walimsulubisha, wengine waliuawa kwa upanga, wengine walipigwa kwa mawe kama akina Stefano. Walipigwa kwa mawe kwa nini? Kwa sababu walihubiri kweli, lakini hiyo kweli watu ambao wa siku zao hawakutaka hiyo kweli. Na mpaka wa leo hivyo hivyo ndivyo ilivyo. Ukihubiri kweli utapata ya kwamba hamtaelewana na wasikilizaji ambao hawataki hiyo kweli. Sasa leo tunataka tutoe kweli, watu ambao wamekufa wanaenda wapi? Tuitoe wapi? Soma andiko.
Inasema, tafuteni katika kitabu cha Bwana.
Tafuteni katika kitabu cha Bwana. Kwa hivyo saa hii tumepewa ruhusa ya kwamba kama tunataka kujua hali ya wafu, hatutatoa kwa gazeti, hatutatoa kwa ofisi ya governor, hatutatoa kwa ofisi ya OCS ama ya OCPD. Hapana, tutatafuta kwenye kitabu cha Bwana. Hapo tu ndio kutatoka ukweli. Sasa tunauliza Mungu kwanza, watu ambao unawapenda kwanza, huwa unawaua ama unawaongezea miaka? Tuanzie hapo kwanza. Naomba unipe 10:27, kitabu kinaitwa Methali. Kwanza hiyo ni andiko ambayo nitaitumia kwamba hii dhana ambayo wachungaji wa leo wanatumia ni dhana ya uongo, ati ya kwamba mtu amekufa Mungu amemchukua. Ni dhana ya uongo. Kwa nini? Soma andiko.
Kumcha Bwana waongeza siku za mtu,
Kumcha Bwana yani kumcha Bwana kunaongeza siku za mtu,
bali miaka yao wasio haki.
Itapunguzwa.
Miaka yao wasio haki wanapunguziwa miaka, lakini wale ambayo wanaelewana na Mungu wanaongezewa miaka, wanakaa miaka mingi. Sasa unapotamka jina ya kwamba huyu mtu amependwa na Mungu, jua ya kwamba kama Mungu angempenda angemuongezea miaka. Huyo mtu angekaa miaka mingi, angeona watoto wake na watoto wa watoto wake. Lakini hawezi leo tukaenda na wewe kwenye mochari tukapata mtu ako na miaka 20 alafu tukadai Mungu ndiye amechukua ule mtu. Tutakuwa tunadanganyana. Hatuwezi kwenda mochari tukapata mtu ako na miaka 50 amelala alafu tukasema Mungu amechukua. Na inawezekana ule mtu amelala pale ana watoto na watoto wake amewacha kwenye shida. Mungu hawezi kubali hiyo. Mungu hawezi kubali hiyo. Sasa tutajua shida hii ni ya nini, ilitoka wapi? Kwani watu wanafaa kukaa miaka ngapi duniani? Naomba unipe Mwanzo 6:3 kwanza.
Inasema 6:3, Bwana akasema,
Bwana akasema,
roho yangu haitashindana na mwanadamu milele,
roho yangu haitashindana na mwanadamu milele,
kwa kuwa yeye naye ni nyama,
kwa sababu yeye mwanadamu ni nyama.
Basi siku zake zitakuwa miaka 120.
Kwa hivyo Mungu akatamka kwa mdomo akasema mwanadamu atakaa miaka 120. Wakati wa Nuhu alitamka hiyo. Kwa hivyo Mungu wakati anapokaa na wanadamu anawapea miaka ya kuishi duniani. Sasa alimwambiaje Isaya? Isaya naye Mungu akamwambia, kama hawa watu wangu watakubali kukaa kama vile ninavyowaambia. Tumuulize Isaya, aliambiwa watakufa na miaka ngapi? 65:20 Isaya, sio kifua. Hapa ni maandiko. Usije ukaenda kulalamika kwa mtu, oh, wale watu wanatuingilia. Hapana, ni maandiko inakuingilia kwa sababu uko kinyume na maandiko. Soma maandiko usikie.
Inasema 65:20, na hata kuwapo tena mtoto wa siku chache,
Ndio. Mungu anamwambia Isaya, hakutakuwepo tena mtoto wa siku chache,
wala mzee asiyetimia siku zake,
wala mzee asiyetimiza siku zake.
kwa maana mtoto atakufa mwenye umri wa miaka 100.
Ndio. Kwa hivyo mtoto atakayekufa zama za Isaya, alikuwa ameambiwa mtoto atakufa akiwa na miaka 100. Na ujue huyo ni mtoto. Sasa kama ni mtoto, mzee angekuwa na miaka ngapi? Unaona eh? Kwa hivyo kupunguzwa kwa miaka ya wanadamu ni kwa sababu wanadamu wametoka kwa Mungu, ndio miaka inapunguzwa. Kama andiko tulianza nalo lilisema miaka yao wasio haki inapunguzwa. Sasa kama saa hii tunawazika watu wakiwa na miaka 20, tunawazika watu wakiwa na miaka 5, tunawazika watu wakiwa na miaka 50, jua ya kwamba kuna tatizo. Kwani Mungu alifikisha miaka menopause kwenye Biblia, alifikisha miaka ngapi? Inaitwa menopause. Pa! Mungu akasema ngapi? 90:10 Zaburi.
Inasema 90:10,
Hiyo ni miaka ambaye kila mtu ako Nyahururu anafaa kudai, anafaa kuidai hiyo miaka, kwa sababu Mungu ametamka na hajawahi kutamka ingine. Hiyo ndio ilikuwa ya mwisho. Soma tusikie.
siku za miaka yetu ni miaka 70,
Siku za miaka ya wanadamu wa Nyahururu ni miaka 70, na ikiwa wamekula ugali vizuri watafikisha miaka 80.
na ikiwa tuna nguvu miaka 80.
Ukawaona watu wako na miaka 80, wako na miaka 100, ukampata mzee kama huyo, ukajua huyu kapendeza Mungu, huyu kapendeza Mungu, akaongezewa miaka. Sasa tunauliza sasa, kwa maana watu wanasema ya kwamba Mungu ndiye anaua, yule ambaye ni muuaji wa hawa watu ambaye tunao. Kwa mfano saa hii, angalia ajali za barabarani, angalia ajali za zile vyombo vinapita angani. Watu wanaenda kwa ndege wanaanguka, watu wanapita kwa meli wanaanguka, watu wanapita kwa nchi kavu wanakufa, watu wana magonjwa ya ajabu ajabu. Unapata ya kwamba watu saa hii wanagonjeka Ebola, Mungu anaangalia tu. Watu wanagonjeka kansa, Mungu anaangalia tu. Watu wanagonjeka ukimwi. Hata saa hii unasikia watu wakisema ukimwi ni fashion, mtu ambaye hana hati hajui vile kunaendelea. Kwa sababu watu hata saa hii ukimwi mwenyewe hawaogopi. Watu wanaogopa kansa kuliko nini? Ukimwi. Lakini ni magonjwa ambaye haina tiba. Mbona Mungu aweze kuachia watu wake wakae duniani na matatizo haya? Yaani watu wakae, yani saa hii unapata mama ni muombaji wa Mungu kabisa, unampata amelala hospitali analia kansa ya matiti. Oh, analia. Oh, analia. Wachungaji wanakuja wanaomba.
Wachungaji wanakuja wanaomba, bado mama analala akiwa na kansa. Kwani huyu Mungu anaomba na wachungaji alilala? Huyu Mungu ambaye anaomba na Wakristo alihama? Hakuagi? Ambapo Mungu anasema ya kwamba hakuna jambo ambao siwezi, hakuna ugonjwa ambaye Mungu anashindwa kutibu. Lakini mbona tunaomba na maombi yetu Mungu amekataa kuyasikiliza kwa magonjwa ambayo yanatukaba? 1:23 hadi 28 Methali. Mungu anajibu saa hii.
Inasema 1:23 hadi 28.
Enda kwa taratibu.
Biblia inasema hivi: geukeni kwa ajili ya maonyo yangu.
Geukeni kwa ajili ya maonyo yangu.
Tazama, nitawamwagia roho yangu
Ndio. Nitawamwagia roho yangu
na kuwajulisheni maneno yangu,
na kuwajulisheni maneno yangu,
kwa kuwa nimeita nanyi mkakataa,
kwa sababu nimewaita nanyi mkakataa,
nimenyoosha mkono wangu asiangalie mtu, bali mmebatilisha shauri langu,
Maliza. Mumebadilisha maneno yangu,
wala hamkutaka maonyo yangu.
wala hamkutaka maonyo yangu.
Mimi nami nitacheka siku ya msiba wenu,
Mimi nami Mungu nitacheka siku ya msiba wenu,
nitadhihaki hofu yenu ifikapo, hofu yenu ifikapo kama tufani, na msiba wenu ufikapo kama kisulisuli, dhiki na taabu vitakapowafikia, ndipo watakaponiita,
Ndio. Dhiki na taabu Maliza. Ndipo wachungaji watakapoomba,
lakini sitaitika.
Lakini Mungu hatasikia. Hiyo ni jawabu. Lakini ugonjwa wote umejulikana umeanzia wapi. Lakini sasa wanadamu ambaye tuko nao duniani hawako tayari kuthibitishiwa kitu wakubali. Labda baadaye wasikie wako kwa polisi, kwa OCS, kwa gavana, oh, tunaingiliwa, oh, tunatusiwa. Na ujue sio matusi, ni jambo kama ile ambayo tunataka tuliangalie. Wewe ukapata ya kwamba ulikuwa unaamini visivyo. Sasa kama umepata ukweli, unawachana na kile ambayo uliamini kizamani, unafuata ukweli. Mtu ambaye amekufa, watu wamebadilisha hali yake. Saa hii mimi nakaa sehemu ya Western, Vihiga County, town inaitwa Majengo. Pale wale ambaye tunakaa nao pale ni Waluhya. Na wacheni niwaambie hivi, zamani mimi nilipokuwa nazaliwa kulikuwa hakunaga matanga sana, mazishi kulikuwa hakuna. Ilikuwa inakuja moja, na hiyo inatusikitisha karibu kijiji mzima. Na ilikuwa zamani tulipokuwa tunaenda kwa nyumba ambayo kuna matanga, watu walikuwa wanaangaliwa, huyu ataenda mochari, huyu ataenda mochari, huyu hataenda, kwa sababu huyu akienda anaweza akaenda akasirai huko. Watu walikuwa wanaanguka, wanasirai. Sasa hii unaona, sasa hii angalia, nilienda juzi mochari ya Nakuru, nikapata wasichana wanakula chips hapo nje kwa mochari hapo. Zamani ilikuwa si hivyo. Zamani ilikuwa watu wakienda kwa mochari walikuwa wanalia, watu walikuwa wanaanguka, lakini saa hii hiyo kuanguka hakuna. Sasa kule ambaye nakaa, mtu akikufa, afadhali mtu akufe kuliko harusi. Unajua harusi inafanywa siku moja, watu wanakula wanaenda nyumbani kila mtu, lakini wacha mtu akufe, wanakaa wiki mbili wanaomboleza. Hiyo boma ambaye kuna mtu amekufa, watakula chakula yote iko huko wamalize, wachukue ng'ombe wachinje wakule, wachukue mbuzi wakule, wachukue kuku wakule. Wakimzika yule mtu hakuna kitu kinabaki kwa hiyo boma. Alafu utawasikia wanalia hii ugali na wanakula. Unafikiri zamani mtu akikufa watu walikuwa wanakula? Ulikuwa unajaribu kushika ugali inakuwa maji kuweka kwa tumbo, lakini saa hii watu katika mahali ambapo kuna mtu amekufa ndio wanakula. Sasa unakuaje unakula na wewe umekufiwa? Unasema hii kule kwetu na kwenye nakaa hii wamama, hii wazee, alafu wanaangalia ugali inakuja wanavieka. Kesho wanaamkia hii ugali inakuja wanavieka. Inakwisha ugali wanaingia kwa kuku, inakwisha kuku mbuzi, inakwisha mbuzi ng'ombe, ikikaa shamba inakatwa iuzwe watu wakule. Kisha na maana mtu amekufa. Saa hii pale kwetu wanasema huyu mtu tusipomfukuza atarudi tena kutusumbua. Hiyo iko yani, leo unaona mtu akifa Alafu inauzwa shaba inakatwa, hiyo inaitwa ni ya kumfukuza huyu mtu ambaye amekufa asije akarudi. Leo hii watu wanakuja wanakuambia babu yangu ambaye alikufa alikuja leo. Watu wanaamini hivyo. Wengine nao Wakikuyu wenzangu wanafanya kitu inaitwa kumbukumbu. Wanakumbuka mtu aliyekufa, wanaenda kukumbuka. Sasa leo Biblia itafyeka hiyo vitu yote, itafyeka, itamaliza. Sasa wewe ndio utaona ufuate ama uendelee kufuata hadithi za kizee. Timotheo wa kwanza 4:7. Watu wamekatazwa hadithi za kizee. Unaona hizi vitu ambavyo ulikuta zikifanywa, wakati umefika wa kuachana nazo. Soma tusikie.
Inasema, bali hadithi za kizee,
Habari hadithi za kizee
zisizokuwa za dini, uzikatae.
zisizokuwa za dini Unaambiwa, unapewa ruhusa, kataa. Hiyo si ya Biblia. Sasa Biblia inasema mtu aliyekufa ni nani? Anaitwa nani? Kwanza nipe 2 Mwanzo 2:7 Mwanzo. Tunaanzia mwanadamu wa kwanza kuumbwa. Mwanadamu wa kwanza kuumbwa aliumbwa zikaunganishwa vitu ngapi? Soma tusikie.
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi,
Mungu alimfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi,
akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
Mtu akawa nafsi hai. Kwa nini?
Bwana Mungu
Ngoja. Mungu ameunganisha mavumbi na pumzi yake ikaleta nafsi hai. Uelewe hivyo eh? Na unaposema mtu aliumbwa kwa mavumbi, si matope. Unajua kuna watu wanasemaga ni matope, atalichukua mchanga hivi akaweka maji akatengeneza. Unaposikia mavumbi iko na kila dini, yani kila kitu kote kanakuwa kwa mchanga. Unataka kuniambia hii meno ni matope? Nywele ni matope? Kama watu wangeumbwa kwa matope, ungesikiaga mtu alinyeshewa pale akagushia hapa, kwa sababu matope haiwezi kustahimili maji. Mungu aliumba watu kwa mavumbi ya ardhi, si matope. Akaunganisha na pumzi yake, mtu akawa nafsi hai. Kwa hivyo hawa watu wote ambayo wako hapa wanapatikana hapa kwa sababu gani? Hawa watu wako na vitu mbili, wako na pumzi ya Mungu na wako na mavumbi. Lakini wale ambayo wako mochari, nini ambaye hawana? 104:29 Zaburi 104:29 Zaburi. Watu ambaye wako mochari ni nini ambaye hawana, ambaye hawa wako hapa wako naye? Biblia tuambie.
Wewe uwaficha uso wako,
Wewe wauficha uso wako,
wao wanafedheheka,
wao wanafedheheka, waiondoa pumzi yao, wanakufa.
waiondoa pumzi yao, wanakufa.
Kwa hivyo pumzi ikiondoka, wewe unaitwa maiti. Na ukienda saa hii mochari, hakuna maiti anatoa pumzi kwa mapua yake. Sasa tuulize, wakati tunaposema roho imrudie Mungu aliyeitoa, ni roho gani ambayo inamrudiaga Mungu? 12:7 Mhubiri kwanza.
Inasema 12:7, kitabu ni cha Mhubiri.
Tuambie habari.
Haya, nimefika.
Inasemaje?
Inasema hivi 12:7. Nayo mavumbi kuirudia nchi,
Nayo mavumbi kuirudia nchi kama ilivyokuwa, nayo roho
kama ilivyokuwa, nayo roho kumrudia Mungu aliyeitoa.
Hapa ndio kuna kizungumkuti. Wakati tunaposikia watu wanasema roho yake iweke mahali pema, wanatoaga andiko hiyo, lakini hawajuagi hiyo roho ni gani. Biblia haitafsiriwi na mtu, Biblia ndio inajitafsiri yenyewe. Kama unataka kujua hiyo roho ambayo inamrudia Mungu ni gani, hiyo Biblia ndio itasema ni roho gani. 27:3 Ayubu.
Inasema 27:3, kitabu ni cha Ayubu.
Inasemaje?
Haya, nimefika mwalimu.
Ndio.
Inasema hivi 27:3 Haya, inasema kwa kuwa uhai wangu ukali mzima ndani yangu,
Ayubu. Ndio. Kwa kuwa uhai wangu ukali mzima ndani yangu, na roho ya Mungu
na roho ya Mungu i katika pua yangu.
Katika hiyo pua yako.
Unatoa roho ya Mungu. Kwa pua yako unatoa nini kama si pumzi? Pumzi hiyo ndio inaitwa roho. Wakati unapokufa, hiyo pumzi inaenda kwa Mungu, na hakuna pumzi ambayo haiendi kwa Mungu. Hata uwe mlevi, uwe mwizi, zote ni pumzi za Mungu. 12:10 Ayubu
Inasema 12:10, kitabu ni cha Ayubu,
ndiyo zote pumzi zote zinakuwaga za Mungu. Soma.
ambaye nafsi ya kila kilicho hai
Nafsi ya kila kilicho hai i mikononi mwake,
i mkononi mwake, na pumzi zao wanadamu wote.
na pumzi zao wanadamu wote ni za Mungu. Hakuna pumzi ambaye si ya Mungu, zote pumzi ni za Mungu. Sasa watu wakifa, hizo pumzi zinamrudia Mungu. Nao watu ambaye wamekufa wanaendaga mbinguni ama wanaendaga wapi? 13:19 Mwanzo. Tuulize Adam, wewe Adam, Mungu alipokuambia utakufa, alikwambia utaenda mbinguni ama utaenda wapi? Changamka.
Inasema 3:19, kitabu ni cha Mwanzo. Kwa jasho la uso wako utakula chakula
Kwa jasho la uso wako Adam utakula chakula
hata utakaporudia ardhi
hata Adam utakaporudia ardhi
ambayo katika hiyo
ambayo katika hiyo nipe habari.
ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi.
Kwa maana wewe Adamu mavumbi, na wewe Adam mavumbini utarudi. Si ati utapada. Kile ambaye kinapada usisahau ni pumzi, lakini muhusika anashuka. Biblia huwa hawa watu wanapanda ama huwa wanashuka? Mwalimu wangu, naomba unisaidie, kitabu kinaitwa Zaburi, Zaburi 117 anzia 3 nafikiria.
Niko 117:3 inasema hivi.
Ndio.
117:3, kitabu ni cha Zaburi.
Inasemaje? 115:3 nafikiria.
Inasema 100, lakini
115:17.
115:17, sio wafu wa msifuo Bwana, sio wafu wa msifuo Bwana,
Angalia hapo. Hapo hapo. Sio wafu wa msifuo Bwana,
wala wote washukao kwenye kimya.
wala wote ambao wanashuka kwenye kimya. Kwa hivyo watu ambao walikufa hawapandagi, wanashuka kwenye kimya. Hapo wataamuka siku gani? Yesu tuambie. 5:28 hadi 23 hadi 29 Yohana. Yesu anatuambia wote ambaye walishuka wamelala makaburini watafufuka siku gani? Changamka.
Inasema 5:28, msistajabie maneno haya,
5:28, msistajabie maneno hayo.
kwa maana saa yaja
Yesu anasema kuna siku ambayo iko karibu.
ambao watu wote waliomo makaburini, makaburini,
Watu wote walio wapi? Hebu rudia tena, walio wapi?
ambao watu wote waliomo makaburini
Dhani ya mtu kusema watu wako mbinguni imefutwa na hiyo andiko imefutwa kwa Yesu anasema watu wote walio makaburini, soma,
watasikia sauti yake,
watasikia sauti yake nao watatoka.
nao watatoka, wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima,
Kumbe hata wale waliotenda mema bado wako kaburini. Safi.
na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu.
Ufufuo ni mara mbili. Ufufuo wa kwanza wa waliotenda mema wako kaburini. Ufufuo wa pili waliotenda mabaya watahukumiwa. Sasa kumbe Biblia haifundishi watu wakifa wanaenda mbinguni. Biblia imekataa abadan abadan. Biblia ni arega fiu. Biblia ni arega. Na sasa kwa sababu wamekufa na wako kaburini, wanaweza wakarudi nyumbani. Ya kwamba watu wanasema yule mtu ambaye tulimzika tutamfukuza ndiye asirudi. Biblia tuambie wanaweza? 7:9 kitabu kinaitwa Ayubu.
Inasema 7:9, kitabu ni cha Ayubu.
Soma tuambie habari.
Biblia inasema hivi, haya.
Nimefika mwalimu, inasema kama vile wingu likomavyo na kutoweka,
Soma. Kama vile wingu likomavyo na kutoweka, ni hivyo huyo
na vivyo huyo ashukaye kuzimuni
ashukaye kuzimuni
hatazuka tena kabisa,
hatazuka tena kabisa,
hatarudi tena nyumbani kwake.
Biblia imekataa, imesema mtu yeyote aliyezikwa hawezi kurudi nyumbani. Kama wewe unaongeaga na mtu aliyekufa, juaga si yeye. Wewe unaongea na shetani, mwambie shindwe katika jina la Yesu.
Amen.
Hakuna mtu aliyekufa ana uwezo wa kurudi nyumbani. Biblia imekataa. Kama wewe unaongeaga na wafu, omba Mungu akuondolee hiyo mashetani. Hayo ni mapepo.